Maombi hayana nguvu. Sikiliza vizuri. Maombi hayana nguvu. Narudia tena, pengine unahisi nimekosea. Maombi hayana nguvu. Kinachotoka kwenye maombi ndicho kina nguvu. Prayer doesn't have power. But what prayer gives, what comes out of prayer has power. And I want you to understand that prayer is not equivalent to success. But revelation is equivalent to success. But prayer is equivalent to revelation. But the decision you make are equivalent to success. Maombi yanakupa kitu. Ukikitumia kile kitu unapasua. Narudia tena. Maombi unapokuwa unaomba heramakapasete bariabakapasa, kwenye maombi yale unapata ufunuo. Utakapoamua kuutumia huu ufunuo unapasua. Utakapoomba alafu hujapata ufunuo unaomba mpaka siku ya kufa. Lakini utakuwa mtakatifu kwa sababu you are protected. Prayer, when we pray, there's illumination, there's revelation, there's understanding, there's divine connection from Elohim. There's divine intelligence that we are connected to God from highest heaven to our being. And God releases something as we pray to our understanding. And our understanding picks what is being released. And we decide to use what is being released. And that is where success comes. Narudia tena kindendeule. Unapokuwa unaomba, wewe umeunganika na Mungu. Yaani moyo wako na Mungu mmeunganika kiufahamu wa mbinguni. Sasa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu anaachilia kitu ndani yako. Ni wazo linaachiliwa ndani yako, wazo ama la biashara, ama la safari, ama la kazi, linaingia ndani yako wazo. Sasa lile wazo unalichukua wewe, unalitumia. Ukilitumia lile wazo ndio umepasua sasa. Usipolitumia lile wazo ukaendelea kuomba, hamna kitu. Ndiyo maana tunao waombaji, hatuna wapokeaji. Sasa nikuonyeshe mambo kadha wa kadha. Sasa ndio maana Mungu anasema mkiomba aminini, yani anasema tu simple, yatakuwa yenu. Nataka nikuonyeshe what prayer gives. Mimi nimejifunza mambo mengi. Ukiomba halafu ndani ya maombi ukavuviwa kufanya kitu, hata kama kinaonekana impossible, kwa kadri unavyokwenda ndivyo nuru unaiona. Lakini kabla hujakubaliana na ulichoambiwa hamna nuru. Ukiambiwa mpaka unaweza kutikisa kichwa, bwana bwana, shake before use. Zile chupa za dawa zimeandikwa hivyo, tikisa kabla ya kutumia. Mpaka unatikisa kichwa, bwana, hii kitu ni kweli. Lakini ukianza kwenda, unapiga hatua, ukikiona hicho kitu hakiwezekani kabisa. Maono yasipokutisha hayatoki kwa Mungu. Maono yanayotoka kwa Mungu lazima ukiyaona ujisikie huwezi kuyafanya. Chochote ambacho unaona unaweza kukikamilisha, hayo sio maono ya Mungu. Maana Mungu ametuita sisi kwenye yale yasiyowezekana. Yale yanayowezekana ni yetu, yale yasiyowezekana ndio tumeitiwa na Bwana. I don't know if you understand me. Anything that is possible is not from God. Ukiona kuna maono au kuna ndoto au kuna future, unaona kwamba utaitimiza, hiyo ni ya kwako, haijatoka kwa Mungu. Kinachotoka kwa Mungu, wewe mwenyewe ukiambiwa unaona unakaa chini, unaona yeah. Hiki kinawezekana, lakini piga hatua. Ukipiga hatua ya kwanza gizani, ukipiga hatua ya pili kwenye giza, unaanza kuona kinuru pale. Mimi nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja zamani nilipokuwa naanza kanisa hapa, siwezi kumtaja jina kwa sababu yuko hapa mjini.
Kijana mmoja alikuwa ana bidii sana, anaomba mambo mengi. Ana Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba Baba Mungu unipe milioni 50, nitakuwa mwaminifu. Milioni 20, 25 taleta kanisani. Milioni 25 tatumia kwa ajili ya shughuli zangu na ndugu zangu, tajenga nyumba, taanza kioski pale, tauza maziwa, alafu nitanunua daladala hapo. Anaomba hapo. Namwambia ehe, unaomba milioni 50 itakujaje? Kwa sababu ukiomba milioni 50 lazima uwe na mradi utakao itaingilia wapi hiyo milioni 50? Anasema nimekosea nimekosea. Anakuja kwa maombi tena. Baba Mungu, nafuta yale maombi, ile milioni 50 niliyoiomba nimeelekezwa, nimekosea, nafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu. Kesho nitakuomba vizuri zaidi. Asante Baba, kwa jina la Yesu, amen. Kesho namkuta tena naomba kitu kingine, anakemea mapepo katika jina la Yesu, enyi pepo wachafu mnakataa kutoka, nawalisha pilipili, nawawekea pilipili nyingi nyingi, pilipili moto. Alafu mapepo yale anayoyakemea analisha pilipili, yanasema pilipili tamu, pilipili tamu. Namfundisha tena, mwanangu hawaombagi hivyo. Anaomba tena, Baba Mungu, kuanzia leo natubu, silishi tena mapepo. Unaona maombi. Sasa unisikilize vizuri, lazima maombi yakupe kitu, ama ni uvuvio, ama ni ufunuo, ama ni mawazo. Mimi nilikuwa kama wewe. Ukiwa unaomba Baba Mungu katika jina la Yesu, mawazo yanakuja, nakafunga na kufunga kwa jina la Yesu, funga, unayafunga. Sio mawazo yetu ya kufunga. Na shetani wako wewe anafunguaga saa ngapi? Kwa sababu umeanza katika jina la Yesu nafunga nguvu za giza. Ukimaliza kumfunga shetani hawezi kufungua tena. Lakini wewe Baba Mungu katika jina la Yesu nafunga, nakufunga, nakufunga, nakufunga. Yaani wewe huu unamfunga anafungua, unamfunga anafungua. Funga. Wakati Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani limefungwa na nini? Hasa hiyo ni level ya imani kwamba ukisema jambo amini limekuwa. Ukisema nimemfunga amini imefanya nini? Ameshafungwa. Ukisema shetani na kuzuia usisogee hapa na malaika zako na mawazo yangu na yatakasa kwa damu ya mwanakondoo, yameshatakasika. Mawazo yoyote yatakayokuja sio tena mawazo ya shetani. Sauti ya Mungu inakuja kupitia mawazo yako. Huwezi kusikia sauti mwanangu, mwanangu, jini hilo. Sauti ya Mungu ni kama mawazo yako. Wakati mwingine mimi niko kitu fulani kinanijia, naamua kwenda. Kumbe haikuwa mawazo, ilikuwa sauti ya Mungu. Nilikuwa nawaza ni mawazo, kumbe ni nini? Sauti ya Mungu. Mungu anaongea sana na Frank, lakini mafundisho aliyofundishwa ni kwamba mpaka aseme nabii. Mungu anasema. Anasemaje Mungu? Hebu niambie. Mimi ni nabii wa Bwana. Mungu anasemaje? Niambie. Nabii ambaye natakiwa kumwamini sana hawezi kunidanganya, ni mimi mwenyewe. Si mimi najijua. Mimi najijua. Mungu akitaka kuongea na wewe hakupi mpaka mwisho. Mungu anaongea kwa vipande. Usimuombe Mungu kingine kama hujatii kile cha kwanza, hutapata. Narudia tena, if you don't obey what God has said in the first place, God cannot give you the second. Yaani Mungu cha kwanza kadogo tu, hahitaji kuwa kikubwa sana. Lakini sasa wewe unawaza hivi, hivi kweli nimeambiwa nianze biashara ya chumvi. Chumvi yenyewe nitaipata wapi? Utaalamu wa chumvi nitaupata wapi? Unaanza kujiuliza kuhusu biashara ya chumvi. Ukisikia chumvi, nenda pale pale ulipo kanunue chumvi. Ukiwa kwenye harakati, Mungu anaweza asimaanishi unataka kufanya biashara ya chumvi. Kule kwenye chumvi kuna mtu ambaye anataka ukutane naye. Kuna kitu kinakuja kwenye maombi, kipo. Kuna mawazo yanakuja kwenye maombi, yafuate. Nikupe kisa. Unasikia? Nikupe nini? Kisa cha kweli. Cha nini? Cha kweli. Wakati tunanunua eneo hili hapa, likatokea jambo.
Hati yetu ya kanisa. Kuna mzee mmoja alikuwa anakaa hapo jirani yetu anaitwa Mzee Baisi. Akawa mshirika wetu hapa. Tulikuwa wachache, mshirika wetu kabisa. Mwaminifu mpaka akawa kwenye sehemu ya finance. Alafu akaniomba, askofu, ile hati ya kanisa kwa sababu kuna mambo fulani hamjakamilisha, naomba niichukue. Nikampa. Nilipompa akaniambia, nilikuja hapa kanisani kusali kuitafuta tu hii hati, hamuipati ng'o. Kwa hiyo akaanza utaratibu wa kuibadilisha ihamie kwa jina lake. Yaani amekaa mwaka mzima, amekuwa mshirika, kumbe ni mshirika mbuzi. Anasubiri ile hati, ameondoka nayo sasa. Akaanza kupima upya abadilishe. Sasa mimi nitafanyaje? Nikaamua kufunga siku 40. Sina msaada sasa. Sina hela, sina chochote. Nikaamua kufunga siku 40. Ilipofika siku ya 35, mawazo yakanijia, nenda ukamwambia akupe hati. Na amekaa pale nje. Nikatoka kwenye maombi, nafunga na suruali yangu, nikatembea mpaka pale. Nikamwambia mzee, nimekuja kuchukua hiyo hati. Hakuniuliza. Akaingia ndani. Nakwambia kweli kabisa. Akaingia ndani, akanipa hati. Na mimi nikachukua hati nikarudi. Baada ya muda akaanza kuitafuta yeye mwenyewe. Hati imepotelea nyumbani kwake. Anaitafuta, alinipa yeye mwenyewe. Akaja kuniuliza, hivi hebu niambie kama wanangu waliiba hati wakakuletea wewe. Nikamwambia niko nayo. Ulinipa wewe. Mimi? Niko nayo. Mpaka leo sasa hivi niko nayo. Mpaka sasa hivi niko nayo. Niko nayo. Mpaka sasa hivi ipo. Niko nayo. Nimetoka kwenye maombi, kaichukue. Mzee, nimekuja kuchukua ile hati. Haniulizi neno, akaingia ndani. Akanikabidhi. Na mimi nikachukua, simsemeshi neno. Na mimi nikaondoka. Nikaja nikamalizia maombi kule, hakukuwa na maana, kile kilichotoka ndicho kilileta hati. Rafiki yangu mmoja anaitwa Heavenly Man, ni Mchina. Kule China hawaruhusiwi kunena kwa lugha, kama unajua. Ukinena kwa lugha unaenda jela. China. China ukienda kanisani ni tu kuimba tu nyimbo, Yesu kwetu ni rafiki, hakuna kunena. Ukinena jela. Sasa jamaa mmoja akanena, akakamatwa, akaambiwa tutajie wenzako wanaonena mle ndani. Akasema mimi sitaji. Akaenda kufungwa jela. Jela mle akafungwa. Jela ya China ni jela kweli kweli. Akafunga na kuomba, hakula chakula kabisa kabisa, anaomba siku 40. Akasikia sauti, anaambiwa simama, ondoka jela. Anasema simefungwa. Anasema ondoka. Akaondoka, anapita kwenye ukuta kama hapa. Ukuta unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu. Yaani ukuta unaenda tu, unaenda tu mpaka akatokezea barabarani na walinzi wapo. Akafika pale barabarani akasimama, ikaja taxi. Akamwambia mtu ingia. Akaingia, akaendeshwa mpaka akavushwa mpaka kuja Hong Kong. Sasa hivi yupo hai, yuko Switzerland. Nakwambia hicho cha kweli kabisa.
Shida ni ile kuzoea tumekuwa kwenye maombi, lakini umepata nini kwenye maombi leo? Ukiwa kwenye maombi ukapata mstari au mhubiri akiwa anahubiri ukasikia kitu fulani kimekugusa, ndio Mungu kasema, ndiye anasemaga hivyo. Shida mtu anasema kwamba leo nimeguswa sana. Umeguswa nini aliposema hiki kipande hicho? Kama ulivyoguswa, amua sasa kukitumia. Kuna mambo mengine nashindwa kukwambia. Nashindwa kukwambia. Kijana mmoja, jengo hili lilikuwa halipo, mimi nimelala kanisani, akaja mwizi. Zile speakers hapa madhabahuni kama hizi akaziiba, na mimi nimelala hapa. Nilipoamka nikasema, Mungu, hii ni dharau sijawahi kuona. Mimi nimelala hapa, speaker iko hapa, imeibiwa. Kwanza huyo mwizi angekuwa na uwezo wa kunifanya chochote, amenisamehe tu, akaamua kuchukua speaker. Nikasema stoki hapa, sitatoka hapa nilipo hapa, sitatoka hapa, nitafia hapa. Nikapiga magoti siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, akaja mwizi. Mwizi aliyeiba ananisemesha mimi. Naomba, akanishika hivi. Nikaamka, akaniambia ule mzigo wa spika upo mwingine unipe. Nasema kabisa. Anakaa tu jirani hapa. Mpaka leo yupo. Akanishika mimi, bwana ule mzigo wa spika unaweza kunipa mwingine? Ananiambia mimi. Nikamwambia ndio. Hebu twende nikauone ule niliokupa fananaje. Tukaenda na yeye. Tukatembea na yeye mpaka nyumbani kwake. Hapa, hapa, hapa. Tukaenda wote, akanionyesha kwamba ule wa jana ni huu hapa. Nikamwambia turudishe huu kwanza ili nikakuandalie mzigo mkubwa. Akabeba mwenyewe. Unanielewa anachosema? Yani sikutanii, sikudanganyi, akabeba mwenyewe. Akasomba spika 4 akaleta. Nikamwambia nenda, mzigo ukiwa tayari nitakutafuta. Akasema sawa. Yupo sasa hivi. Lakini kuna wakati naomba, kuna kitu kikaniambia omba. Kinachotoka ndani ya maombi ndicho kinacholeta maajabu. Nina mambo mengi ya kukuhadithia. Kuna kijana mmoja anapiga keyboard anaitwa Amos Mwangela. Amos Mwangela nilikuwa na train na wafundisha, nikamwambia nendeni mkashuhudie. Kuna mama mmoja alikuwa ameokoka wakati ule, sasa alikuwa ni nesi wa Muhimbili. Hakuna hela. Kijana Amos Mwangela yule ana miaka kama alikuwa anasoma nafikiri darasa la 5. Wakaenda na Frenki, mwingine alikuwepo Frenki. Nimewatuma kwenda wakamshuhudie mama mmoja kule, unavuka Tanganyika Packers kule nyuma, wanakwenda kwa mguu kutokea hapa. Kwa mguu wanakwenda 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 wanakwenda. Wakaniambia baba, unajua hatujala. Nikawaambia tuombe. Tulipokuwa tunaomba, mimi nikawaambia kama Mungu alivyomlisha Elia na nyinyi atawalisha hivyo hivyo. Semeni amen. Wakasema amen, wakaondoka. Wanavuka ule uwanja wa Tanganyika Packers, wanatembea, wakamwona kunguru amebeba mkate kabisa live, akawadondoshea mkate. Mkate kabisa, sio kipande cha mkate mmoja, ule mfuko wa silesi zote zile huwa ziko 8. Wakaanza kujiuliza mbona silesi zote 8 mbona nzito kunguru kuzibeba hewani? Amebeba sasa. Akadondosha. Wakaanza kuangalia, huu utakuwa ni mkate au ni mauzauza? Wakaula. Wakakaa pale wakaula. Maneno niliyowaambia, nendeni kama Mungu alivyomlisha Elia atamlisha hivyo hivyo. Maneno niliyowaambia hayakuwa ya kwangu.
Maneno niliyowaambia Mungu aliongea nao. What comes out of prayer is more powerful than prayer itself. Lazima ujue namna ya kugrab revelation kutoka kwenye maombi. Lazima ujue. Na ukipata kitu anza kwenda, usiulize mtu. Ukiuliza mtu umekwama. Mimi nakwambia ukiuliza watu umefanya nini? Umekwama. Mimi nakwambia ukisikiliza watu tu, eti dada nilipokuwa nimelala eti nikaota nimeanza biashara ya kuuza samaki atakupa tafasiri yake. Samaki maana yake uanze kuhubiri kuokoa roho za watu. Kumbe Mungu anakuambia kabisa nataka utajie kupigia samaki. Nachokuonyesha kwamba kuna kitu lazima kitoke kwenye unachoomba. Lazima. Ama kwenye mawazo, ama kwenye ndoto, ama kwenye vision, ama kwenye mahubiri. Na sasa uwe na ujasiri wa kutoa maamuzi kukifanya hicho ulichokipata kwenye mahubiri au kwenye maombi au kwenye ndoto. Lazima. Issue ni ujasiri wa kukianza kile bila kumuuliza mtu. Nikuulize kitu. Hivi unafikiri mimi nikikwama huwa naenda kuombewa na nani? Naweza kukuuliza, nikikwama kabisa kitu kimenizuia, naenda kuombewa na nani? Ukizijua njia za Mungu humhitaji mtu, unamhitaji Mungu. You listen to me. Mungu, yani Mungu huwezi kuomba akakuacha hivi. Hamna. Hamna. Ni ule ujasiri wa kuchukua maamuzi kwenye kile ulichokipata kwenye maombi. Kwa hiyo maombi tu kama maombi, kama hupati kitu ndani yake unapoteza. Ukimwona tu mtu hupati kitu, lazima upate kitu. Lazima upate ufunuo fulani, revelation fulani.